Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na zikiwa zimesalia siku chache tu, takriban siku 6 hivi, dirisha la usajili kufungwa. Huko mitaa ya Twiga na Jangwani, hali ni tete kweli kweli. Tangu katibu mkuu awasilishe barua kujiuzuru, hakuna mtendaji mkuu anayekaimu shughuli za kila siku katika klabu hiyo. Na wakati huo huo, taarifa zinadai kuwa naye msemaji wa klabu hiyo Dismas Ten ameandika barua ya kujiuzuru ndani ya klabu hiyo. Leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 7 2018, wachezaji wa Yanga wamegomea mazoezi huku wakitokea wachezaji watatu tu ambao ni wachezaji wageni katika klabu hiyo. Huku benchi la ufundi nalo wakibaki na mshangao kwenye uwanja wa Polisi Kurasini jijini Dar es Salaam ambako timu hiyo inafanya mazoezi yao. Meneja wa Yanga Salehe Hafidhi amethibitisha kwamba wachezaji watatu wageni ndio waliojitokeza kwenye mazoezi ya leo asubuhi. Wachezaji hao ni Deus Kaseke, Mrisho Ngassa na Heritier Makambo ambao wote wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili msimu huu. Hafidhi amesema kuwa sababu kubwa ambazo amezipata juu ya wachezaji hao kugoma ni kutokana na madai yao ya fedha ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ni juzi tu Yanga imetoka kupigwa kipigo cha magoli 4-0 katika michuano ya kombe la shirikisho huko nchini Kenya na timu ya Gor Mahia. Hafidhi Saleh aliongeza kuwa ameshawasiliana uongozi ili kujua nini cha kufanya, isipokuwa benchi la ufundi litaendelea na ratiba yake ya mazoezi kama kawaida kesho Jumamosi asubuhi. Timu hiyo inapita katika kipindi kigumu sana kutokana na kuwepo kwa taarifa kwamba inakabiliwa na ukata mzito ndani ya klabu hiyo. Na hata hivyo, hivi karibuni iliripotiwa kuwa ama iliarifiwa kuwa mwenyekiti wa zamani aliyekuwa amejiuzuru Yusuf Manji atarejea. Hata hivyo, ilisemekana kuwa mwenyekiti huyu aliomba kupewa miezi 3 ili aweze kujipanga na kuweka mambo yake sawa aweze kurejea ndani ya klabu hiyo. Lakini hadi sasa mambo bado ni magumu kwelikweli, na dirisha la usajili litafungwa muda wowote, na Yanga bado haijafanya usajili wa nguvu hadi sasa. Basi kuendelea kupata updates mbalimbali za michezo na burudani, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapopandisha video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.